Mambo vipi?
Safi safi, nipo kwenye viwanja vyangu vya kujidai.
Vizuri. Hatujakuzoea hiyo style ya mikono mikono hiyo.
Ah, kufanya hivi si niko peke yangu.
Inauma eh?
Haiumi.
Inauma.
Kwa nini yume? Kwa nini?
Bwana ndio hivyo. Mechi yenu ya pili mnatoka sare.
Mimi nachoshukuru Mungu kwamba mechi 2 pointi 4. Tumetoa suluhu ugenini. Hicho ni kitu cha kujivunia. Unajua ukitoa suluhu ugenini ni kitu ambacho unajivunia kwa sababu kule pia ni ugenini. Alafu hii ni ligi kuu. Kwamba usikalili siku gani utashinda. Nilisema siku moja Mavala nilikwambia kuna siku Mbeya City anaweza kaifunga Yanga 4-0 au Coast kuifunga Yanga 4-0.
Kwa ulishajiandaa.
Yaani hayo mambo yapo katika soka. Mimi najiamini kwamba Yanga tumetoa suluhu, tumepata tena suluhu ya bila bila. Sasa hii ndio suluhu sasa. Hii ndio suluhu bila bila, ndio hii inavyotakiwa.
Mwambie ongee
Ndugu yako huyo.
Hii ndio suluhu.
kama siku zote anavyoongea. Mbona anaongea kwa huzuni? Hivi vitu vya kawaida.
Umetokea wapi?
Sasa wewe niambie, timu hii leo imetoa sare kanyongonyea hivi. Sasa je, ingekuwa imefungwa na Simba?
Ongea naye sasa hapo muulize.
Hii ndio shida hiyo kwamba mbadilike.
Mimi sijanyong'onyea.
Huu ndio mpira, sisi tushazoea maisha haya. Nyinyi mnaona kama vitu vigeni.
Wewe
Leo sare tu mmenyongonyea hivi. Je, mngekuwa mmepoteza mazima, singezimia.
umezoea? Wewe umezoea? Umezoea?
Sisi ni watu wa mpira.
Sasa mimi nachokwambiaje Mavala? Mimi nimetoa suluhu najisikia vibaya. Je, huyu anayefungwa na Yanga kila siku?
Ndio hiyo sasa ugundue sasa
Zile sita.
Bwana ana moyo wa chuma.
kwamba sisi ni watu wa mpira. Simba ni watu wa mpira.
Ana
Una moyo wa chuma?
Simba Sports Club ni watu wa nini? Wa mpira.
Wachu.
Tumefungwa mara 6 na Yanga, wamechukua ubingwa karibu mara 5 na uwanjani tunajaa na jezi tunanunua. Hawa hawezi.
Mavala, nisikize Mavala.
Hawa hawezi.
Mimi nachoshukuru
Kama hawa tu wametoa sare tu.
Mbona nasikia nyinyi mna roho ndogo sana?
nisikilize sasa Mavala.
Uwanjani tu hawezi kwenda.
Mavala, yani leo Yanga imemaliza, si ndio? Ni utanionyesha clip hata moja kwamba kuna mshabiki anapigwa fimbo na mashabiki wenzie. Sisi ndo tuna moyo mgumu blaza. Alafu sisi tunajua soka. Leo hatopigwa hata mtu fimbo, lakini Simba jana juzi kule Coco Beach wamepigana fimbo. Nikwambie kitu, wewe utaangalia utaona kama kuna mtu atapigwa fimbo leo. Sisi tunajua.
Mchungaji, wenzenu wametoa sare, ni kama mmesherehekea sana.
Alafu nyinyi ndugu yangu sio kwa mara anazungumza hivi. Ngoja nielewa.
Shida nini? Mbona kama mmeweka sherehe?
Mimi nilivyowaambia kwamba Simba mimi nilivyowaambia mwaka huu Simba ni bingwa, mlikuwa mjanielewa.
Yani kama ngoma yao yani. Bingwa.
Sasa ndio bingwa. Oh, kwani Yanga anachoka?
Mechi ya pili ubingwa tena?
Simba amekosa ubingwa kwa magoli.
Wewe una pointi ngapi mpaka sasa hivi? Mimi nimekuzidi pointi ujue.
Nisikilize kwambie. Tulia basi kwambie. Yanga amekuchukua ubingwa kwa kukoseshwa kwa goli hili. Sisi walituzidi goli moja tu Yanga akawa bingwa. Yanga amekuchukua ubingwa kwa pointi hii. Hizi pointi mbili kwetu ni mtaji mkubwa mno sana.
Nisikize blaza. Hawa sisi wanatangulia hata pointi 5, hata 8.
Yaani hapa Yanga, mimi nikwambie kitu. Yanga safari hii ubingwa bye bye. Yanga anzaje ligi hivi?
Baba simu unasemaje?
Yanga siku zote umwambie
Nisikize
Mimi unasemaje?
mwaka jana. Sikiza kwambie, mwaka jana mwaka juzi ligi mlianzeje?
nikwambie. Mbeya City ni timu ngumu, au sio? Na sisi mara mwisho kumfunga pale Mayele aliwapiga 2 pale.
Simesema sita, mnafunga sita.
Umeona pale Benjamin Mkapa pale.
Ndio.
Umeona dakika 10 na dakika 78 tukawapiga Mayele kaondoka. Sasa sisi kutoa suluhu tumepata pointi 1 kule, tuna pointi 4. Wewe una pointi ngapi blaza?
Wewe una point ngapi?
Yaani sisi tunahesabu mpaka hivi. Mpaka sasa hivi ni kwamba tumecheza mechi hizi.
Wewe una pointi ngapi? Haya ligi leo, haya leo ndo ligi imeisha.
Amekuuliza.
Wewe unachukua kombe.
Sasa ligi kwa mechi moja. Bado ligi bado mpaka mcheze mechi kama 10 na
Inaishaga ligi hivyo. Nyuki.
Inaweza kaisha.
ngapi. Kwa ujumla ni kwamba hivi, sisi wana Simba tumepata raha sana leo.
Ikasimamisha.
Alafu yule striker yule anaitwa nani yule bwana?
Soka gani?
Utakosaje goli kama pale?
Diala.
Yaani yule akitoka yule unampiga kibao cha macho yule, akae
Wa Mbeya City.
Diala, Diala, Diala.
sawa hivi. Wewe utakosaje goli kama pale?
Anaitwa nani?
Pale ilikuwa press tu.
Kawaseme wachezaji wako, mbona michezaji yako imekosa?
Unakosaje goli kama pale? Leo hawa walistahili leo waondoke bila hata point.
Bila point.
Nashangaa sio wamepata hata point moja.
Sawa mchungaji, ngoja tumpe nafasi. Basi na leo mmefeli wapi?
Utazingata hizo maiki.
Huyu jamaa mapema hivi.
Mtulize kwanza.
Utazingata hizo.
Basi.
Inaonekana kana hasira.
Haya, hebu sikia, ongea taratibu.
Na nitakutia ngumi.
Ongea. Basi ongea taratibu. Ongea taratibu, ongea taratibu.
Bana Basilva,
Nitakutia ngumi.
Basi, ongea taratibu.
leo sitaki kusema, of course sare ni kwa sababu ya Yanga. Ingekuwa ni timu nyingine ni kawaida.
Sare ni mpira, ni kawaida.
Leo mmeshika wapi?
Na mpira una matokeo matatu. Sasa sisi tumepata tokeo hili hapa zuri tu kwetu.
Matokeo matatu.
Kwa sababu suluhu sisi ndo suluhu ya mwisho na kufungwa tunasubiri mechi timu moja tutifunge basi tuchukue kombe. Lakini wewe unatupa pointi 6, huyu ndo anatupaga ubingwa sisi.
Kwa mwezi toka sare tena.
Sisi ubingwa tunapata kwa huyu. Kwa sisi hatupati ubingwa kwa Mbeya City wala kwa KMC, kwa huyu. Pointi 6 goli 14. Huyu ndo anatupaga kila siku. Sasa ana nini?
Mchungaji unasemaje hapo?
Mimi nasema haleluya. Kwa siku ya leo haleluya, tunamshukuru Mungu.
Kanisa.
Mungu waga siku zote. Mungu Bwana anakupa kutokana na uwezo ulionao. Siku ya leo sisi tulichofurahi wana Simba ni kwamba Yanga kapunguzwa kasi.
Unataka kusema kafungwa mchungaji?
Ni kama kafungwa. Kwani yule jamaa kwa nini ameshindwa kufunga ile goli? Mimi mpaka sasa najifikiria kwa nini ameshindwa kufunga ile goli? Pale kwa na pesi tu kwa goli. Yanga kustahili leo ondoka hata na pointi moja. Ile pointi moja aliyochukua leo imechukua performance nzima, si ushindi bwana.
Lakini wamecheza performance nzuri mchungaji.
Performance ni ushindi kaka. Performance bila ushindi hamna performance bwana. Yanga ni kwamba leo kapotea. Kocha afike tarehe 29 siku ya kutiki. Tarehe 29, tarehe 29 atanipiga ngumi ndio maana naangalia huko.
Ongea naye sasa hapo.
Tarehe 29 siku ya kutiki, sijui kama atakuwepo yule mtu tena.
Tunamhesabia bado siku kama 20 na kitu. Mimi simwangalii. Mimi nasema yule kocha. Mimi nishangaa. Kocha kutoka Ufaransa afungishe Yanga. Yule afiki tarehe 29. Alafu leo kaichanganya kamtoa Max, kipenzi cha wana Yanga. Na alivyomtoa yule tu ndio Yanga ikawa hivi. Watu wanakimbiza hatari. Kwa ujumla siku ya leo mimi leo kilichofurahi Yanga kupoteza pointi 2. Mimi ndo raha yangu kubwa sana. Vibaya nitalala kwa raha mno. Yaani Yanga angeshinda leo ningeumia sana. Ndio maana ule msafara ulikuwa mkubwa leo. Msafara ulikuwa na GB, msafara ulikuwa na Meja, Meja kalia mbele za watu. Umeona bwana? Huyu bwana karusha ngumi kule ndani. Huyu Kama kawaida.
Kumbe karusha ngumi.
Karusha ngumi sio muuze.
Nimemwambia yeye ndo nitamtia ngumi.
Hii mara ya pili
Kule ndani sijamtia ngumi, ila nitakuchimbua kweli. Unajua mimi sipendi.
Usinipige bwana ndugu yangu. Kule ndani
Kwa sababu gani unajua wananifuatafuata muda wote. Unajua hapa walikuwa wananihoji mimi, lakini kanifuata kwa nyuma. Mchungaji sio kwa na kanisa.
Kocha kama ana kocha, yani mnavyomsema shughuli inamwea pepo.
Unajua kuna watu kama hampendi kocha hivi.
Nani?
Watu tu.
Akina nani?
Yule kocha kwani anaongea lugha gani yule? Meja yule kocha anaongea lugha gani?
Mchungaji.
Sijakuta wewe mmuta Meja.
Mchungaji njoo bana. Ameuliza mchungaji.
Huyu asemi sahihi hata siku moja. Nimuuliza Meja, kocha anaongea lugha gani?
Amesema kocha anaongea lugha gani?
Yule anaongea Kiingereza na Kifaransa. Kifaransa na Kiingereza. Kwa hiyo kocha ni mzuri. Umeona bwana, sema tu hajazoea mazingira.
Wewe Meja, mimi muta Meja. Meja yule kocha anaongea lugha gani? Meja we.
Basi muite
We.
Yule kocha.
Jo, afadhali huyu, afadhali shemeji yangu anaweza kuongea. Shemeji ongea neno. Ongea maneno ya maana tupu. Kocha anaongea ongea maneno ya maana.
Anaongea Kifaransa.
Unaona kanijibu vizuri.
Kocha anaongea Kifaransa.
Basi
Kwa hiyo mpira wanaocheza ni wa Kifaransa. Sasa tofauti na ligi ya Tanzania. Kazi unayo shemeji.
Basi unaona shemeji kanijibu.
Mimi naona kocha abaki tu kwa sababu gani?
Kocha abaki aendelee kuwepo, aendelee kufanya sabu za Max. Kocha ni mzuri na anawafikisha fainali mwaka huu klabu bingwa.
Mambo vipi?
Safi, safi. Nipo kwenye viwanja vyangu vya kujidai.
Hiyo style ya mikono mikono.
Kufanya hivi? Si niko peke yangu.
Inauma eh?
Haiumi.
Inauma.
Kwa nini iume? Kwa nini?
Bwana ndio hivyo. Mechi yenu ya pili mnatoka sare.
Mimi nachoshukuru Mungu kwamba mechi 2 pointi 4. Tumetoa suluhu ugenini. Hicho ni kitu cha kujivunia. Unajua ukitoa suluhu ugenini ni kitu ambacho unajivunia kwa sababu kule pia ni ugenini. Alafu hii ni ligi kuu. Kwamba usikalili siku gani utashinda. Nilisema siku moja Mavala nilikwambia kuna siku Mbeya City anaweza kaifunga Yanga 4-0 au Coast kuifunga Yanga 4-0. Yaani hayo mambo yapo katika soka. Mimi najiamini kwamba Yanga tumetoa suluhu, tumepata tena suluhu ya bila bila. Sasa hii ndio suluhu sasa. Hii ndio suluhu bila bila ndio hii inavyotakiwa.
Mwambie ongee kama siku zote anavyoongea. Bwana ongea kwa huzuni. Hivi vitu vya kawaida. Sasa wewe niambie, timu hii leo imetoa sare kanyongonyea hivi. Sasa je, ingekuwa imefungwa na Simba? Hii ndio shida hiyo kwamba Huu ndio mpira, sisi tushazoea maisha haya.
Mimi sijanyongonyea.
Nyinyi mnaona kama vitu vigeni. Leo sare tu mmenyongonyea hivi. Je, mngekuwa mmepoteza mazima?
Wewe umezoea.
Singezimia.
Umezoea.
Sisi ni watu wa mpira.
Sasa mimi nachokwambiaje Mavala? Mimi nimetoa suluhu najisikia vibaya. Je, huyu anayefungwa na Yanga kila siku?
Ndio hiyo sasa ugundue sasa. Kwamba sisi ni watu wa mpira.
Ana moyo wa chuma.
Mpira.
Una moyo wa chuma.
Simba Sports Club ni watu wa nini? Wa mpira. Tumefungwa mara 6 na Yanga. Wamechukua ubingwa karibu mara 5 na uwanjani tunajaa na jezi tunanunua. Hawa hawezi.
Mavala. Nisikize Mavala. Mimi nachoshukuru.
Mbona nasikia nyinyi mna roho ndogo sana.
Nisikilize Mavala.
Hawezi kwenda.
Mavala. Yaani leo Yanga imemaliza, si ndio? Ni utanionyesha clip hata moja kwamba kuna mshabiki anapigwa fimbo na mashabiki wenzie. Sisi ndo tuna moyo mgumu blaza. Alafu sisi tunajua soka. Leo hatopigwa hata mtu fimbo, lakini Simba jana juzi kule Coco Beach wamepigana fimbo. Nikwambie kitu. Wewe utaangalia utaona kama kuna mtu atapigwa fimbo leo. Sisi tunajua
Nyinyi ndugu yangu sio
Wenzenu wametoa sare, ni kama mmesherehekea sana. Shida nini?
Ngoja nielewa. Mimi Mimi nilivyowaambia kwamba Simba
Kama mmeweka sherehe.
yani kama ngoma yao
mimi nilivyowaambia mwaka huu Simba ni bingwa, mlikuwa mjanielewa. Sasa ndio bingwa. Oh, kwani Yanga anachoka Simba? Simba amekosa ubingwa.
Wewe una pointi ngapi mpaka sasa hivi?
Nisikilize Tulia basi nikwambie.
Mimi nimekuzidi pointi unajua.
Yanga amekuchukua ubingwa kwa kukoseshwa kwa goli hili. Sisi walituzidi goli moja tu Yanga kama bingwa. Yanga amekuchukua ubingwa kwa pointi hizi pointi 2 kwetu ni mtaji mkubwa mno.
Nisikize blaza. Hawa sisi wanatangulia hata pointi 5, hata 8.
Mimi nikwambie kitu. Yanga safari hii ubingwa bye bye. Yanga anzaje ligi hivi?
Baba Simba unasemaje?
Yanga siku zote umwambie mwaka jana.
Nisikize
Unasemaje?
Sikiza kwambie, mwaka jana mwaka juzi ligi mlianzeje?
nikwambie. Mbeya City ni timu ngumu, au sio? Na sisi mara mwisho kumfunga pale Mayele aliwapiga mbili pale.
Mlisema sita, mnafunga sita.
Umeona pale Benjamin Mkapa pale.
Ndio.
Umeona dakika 10 na dakika 78 tukawapiga Mayele kaondoka. Sasa sisi kutoa suluhu tumepata pointi moja kule, tuna pointi 4. Wewe una pointi ngapi blaza?
Wewe una point ngapi?
Yaani sisi tunahesabu mpaka hivi. Mpaka sasa hivi ni kwamba tumecheza mechi hizi.
Huyu ana pointi ngapi? Haya ligi leo, haya leo ndo ligi imeisha.
Amekuuliza.
Wewe unachukua kombe.
Sasa ligi kwa mechi moja. Bado ligi bado mpaka mcheze mechi kama 10 na
Inaishaga ligi hivyo. Nyuki.
Inaweza kaisha.
ngapi. Kwa ujumla ni kwamba hivi, sisi wana Simba tumepata raha sana leo.
Ikasimamisha.
Alafu yule striker yule anaitwa nani yule bwana?
Soka gani?
Utakosaje goli kama pale?
Diala.
Yaani yule akitoka yule unampiga kibao cha macho yule, akae
Wa Mbeya City.
Diala, Diala, Diala.
sawa hivi. Wewe utakosaje goli kama pale?
Anaitwa nani?
Pale ilikuwa press tu.
Kawaseme wachezaji wako, mbona michezaji yako imekosa?
Unakosaje goli kama pale? Leo hawa walistahili leo waondoke bila hata point.
Bila point.
Nashangaa sio wamepata hata point moja.
Sawa mchungaji, ngoja tumpe nafasi. Basi na leo mmefeli wapi?
Utazing'ata hizo maiki.
Huyu jamaa mapema hivi.
Mtulize kwanza.
Utazing'ata hizo.
Basi.
Sasa kana hasira.
Haya, hebu sikia, ongea taratibu.
Na nitakutia ngumi.
Ongea. Basi ongea taratibu. Ongea taratibu, ongea taratibu.
Bana Basilva,
Nitakutia ngumi.
Basi ongea taratibu.
leo sitaki kusema, of course sare ni kwa sababu ya Yanga. Ingekuwa ni timu nyingine ni kawaida.
Sare ni mpira, ni kawaida.
Leo umeshika wapi?
Na mpira una matokeo matatu. Sasa sisi tumepata tokeo hili hapa zuri tu kwetu. Kwa sababu suluhu sisi ndo suluhu ya mwisho na kufungwa tunasubiri mechi timu moja tutifunge basi tuchukue kombe. Lakini wewe unatupa pointi 6, huyu ndo anatupaga ubingwa sisi.
Kwa mwezi kutoka sare.
Sisi ubingwa tunapata kwa huyu. Kwa sisi hatupati ubingwa kwa Mbeya City wala kwa KMC, kwa huyu. Pointi 6 goli 14. Huyu ndo anatupaga kila siku. Sasa ana nini?
Mchungaji unasemaje hapo?
Mimi nasema haleluya. Kwa siku ya leo haleluya, tunamshukuru Mungu.
Kanisa.
Mungu waga siku zote. Mungu bwana anakupa kutokana na uwezo ulionao. Siku ya leo sisi tulichofurahi wana Simba ni kwamba Yanga kapunguzwa kasi.
Unataka kusema kafungwa mchungaji?
Ni kama kafungwa. Kwani yule jamaa kwa nini ameshindwa kufunga ile goli? Mimi mpaka sasa najifikiria kwa nini ameshindwa kufunga ile goli? Pale kwa na press tu kwa goli. Yanga kustahili leo ondoka hata na pointi moja. Ile pointi moja aliyochukua leo imechukua performance zile si ushindi bwana.
Lakini wamecheza performance nzuri mchungaji.
Performance ni ushindi kaka. Performance bila ushindi hamna performance bwana. Yanga ni kwamba leo kapotea. Kocha afike tarehe 29 siku ya kutiki. Tarehe 29, tarehe 29 atanipiga ngumi ndio maana naangalia huko.
Ongea naye sasa hapo.
Tarehe 29 siku ya kutiki, sijui kama atakuwepo yule mtu tena. Tunamhesabia bado siku kama 20 na kitu.
Nataka ongea naye huko.
Mimi simwangalii. Mimi nasema yule kocha. Mimi nishangaa. Kocha kutoka Ufaransa afungishe Yanga. Yule afiki tarehe 29. Alafu leo kaichanganya kamtoa Max, kipenzi cha wana Yanga. Na alivyomtoa yule tu ndio Yanga ikawa hivi. Watu wanakimbiza hatari. Kwa ujumla siku hii ya leo mimi leo kilichofurahi Yanga kupoteza pointi 2.
Ule kocha yule ana bahati mbaya sana.
Mimi ndo raha yangu kubwa sana.
Yaani unalala vizuri.
Vibaya nitalala kwa raha mno. Yaani Yanga angeshinda leo ningeumia sana. Ndio maana ule msafara ulikuwa mkubwa leo. Msafara ulikuwa na GB, msafara ulikuwa na Meja, Meja kalia mbele za watu. Umeona bwana? Huyu bwana karusha ngumi kule ndani. Huyu kama kawaida.
Kumbe karusha ngumi wewe Simba vipi?
Karusha ngumi, sio muulizeni.
Mbona unapiga ngumi tena?
Imekuweje?
Nimemwambia yeye ndo nitamtia ngumi.
Hii mara ya pili sasa kanipiga.
Kule ndani sijamtia ngumi, ila nitakuchimbua kweli. Unajua mimi sipendi.
Mimi mchungaji usinipige bwana ndugu yangu. Kule ndani umepiga amesha.
Kwa sababu gani? Unajua wananifuatafuata muda wote. Unajua hapa walikuwa wananihoji mimi, lakini kanifuata kwa nyuma.
Sasa
Mchungaji sio kwa na kanisa.
Bana kocha kama ana kocha, yani mnavyomsema shughuli inamwea pepo.
Unajua kuna watu kama hampendi kocha hivi.
Nani?
Watu tu. Yule kocha kwani anaongea lugha gani yule?
Akina nani hao?
Meja yule kocha anaongea lugha gani?
Mchungaji.
Sijakuta wewe, nimuita Meja.
Mchungaji njoo bana.
sasa unaulizwa, nauliza kidogo sana.
Ameuliza mchungaji.
Huyu asemi sahihi hata siku moja.
Unauliza unasemaje? Unasemaje?
Nimemuuliza Meja, kocha anaongea lugha gani?
Umesemaje? Umesemaje?
Amesema kocha anaongea lugha gani?
Yule anaongea Kiingereza na Kifaransa. Kifaransa na Kiingereza. Kwa hiyo kocha ni mzuri. Umeona bwana, sema tu hajazoea mazingira.
We Meja, mimi muita Meja. Meja yule kocha anaongea lugha gani? Meja we.
Basi muite JB basi.
Umesikia?
We.
Oye JB.
Yule kocha
Njoo, afadhali huyu, afadhali shemeji yangu anaweza kuongea.
Njoo.
Shemeji ongea neno, ongea maneno ya maana tupu.
JB.
Kocha anaongea, ongea maneno ya maana kocha.
Yule kocha. Njoo mbele sasa JB, sogea mbele.
Anaongea Kifaransa.
Unaona kanijibu vizuri.
JB sogea mbele kidogo.
Kiingereza, Kifaransa na Kiingereza.
Sogea mbele kidogo.
Kocha anaongea Kifaransa.
Basi hii
Kwa hiyo mpira wanaocheza ni wa Kifaransa.
Kifaransa.
Sasa tofauti na ligi ya Tanzania. Kazi unayo shemeji.
Lakini kocha abaki tu.
basi unaona shemeji kanijibu.
Kocha?
Mimi naona kocha abaki tu kwa sababu gani?
Kocha abaki aendelee kuwepo.
JB unasemaje?
Si hajazoea viwanja.
Kocha abaki aendelee kuwepo, aendelee kufanya sabu za Max. Kocha ni mzuri na
Hajazoea viwanja.
Ni mzuri.
anawafikisha fainali mwaka huu klabu bingwa.
Viwanja.